Yo, Mr. Boy.
Baada ya Stephen Kasolo kuachiliwa siku ni ya jana pale hivi katika sel za polisi, maoni imekuwa mengi, manake tukumbuke kabisa Stephen Kasolo bado ana haters ambao pia wanamfuatilia bado. Baada yake kuachiliwa, aliachilia wimbo na ambao ulifanya vizuri sana. Naona katika masaa 28 ulikuwa umeshafikisha 100,000 pale hivi katika mtandao wa YouTube. Basi watu wakakuja wakisema kwamba ni wimbo wa kukejeli kutokana na maoni yao kulingana na wanavyo comment pale hivi. Ningependa nikusomee maoni yao, maneno yasinitoke kinywani. Tukaona wa kwanza ajulikana kama Aliana KE anasema, "I hope ulisoma somo otile kilomo kiwi nakio kingi you mobilize people ukitusi Mengele na si ulienda cell peke yako?" Akauliza swali, ulienda na nani? Mlikuwa naye kwa hiyo live yako ya ujinga? Chunga sana wewe. Ehe, huyu ni kama shabiki na ana makasiriko sana ama ni team Mengele pale hivi. Kuna Linga anasema Kasolo ni kangai, yani Kasolo ni wa Mungu. Vile kutoboa haya mambo si rahisi vile. Kuna Rachel anamwambia wewe ni wa Mungu kweli. Good morning bestie. USKE anamwambia this is what we want from you, sio kuropoka social media ukiharibia watu jina. You have learned a very good lesson. Sifu Mungu sasa. Ehe, sikia mashabiki pale hivi wana maneno chungu mzima. Kuna Benjamin Chalo anasema God does everything for purpose, but he will always fight for his people. Bila shaka inafanyikanga hivyo. Mtesh anasema msijifanye mjaona hiyo nyumba venye ni supu. Bila shaka Kasolo ni jamaa ambaye anafanya bidii sana katika kazi zake na haswa mziki, isipokuwa social media sometimes huwa inaporopoka.